Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Hii ni VOT Media, tumechangamka mara zote na wakati huu pia tunazungumza lugha moja kuhusiana na zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba, niite Jacob Mlai. Karibu sana tuzungumze michezo. Kila mmoja anafahamu kwamba ligi ya kandanda ya Tanzania inakwenda kushika kasi kuanzia siku ya hivi leo katika viwanja tofauti tofauti. Tunakwenda kushuhudia mechi zikienda kuchukua nafasi na kuna mechi tatu pia za ufunguzi wa ligi msimu wa mwaka 2023 2024. Vilabu vilifanya usajili na vilitikisa pia kipindi cha kufanya usajili. Lakini moja kati ya mchezaji ambaye amewavutia sana wachezaji wenzake, lakini pia amewavutia mashabiki hususan mashabiki wa Simba ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la beki wa kati aliyekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba. Namzungumzia Che Fondoh Malone, Malone Jr. Amekuwa kivutio kikubwa sana cha wadau wa michezo, mashabiki wa Simba hususan na wachezaji wenzake kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Akili nyingi katika eneo hilo la ulinzi, akitengeneza pia partnership nzuri pia na Enoch Inonga Baka, lakini pia alipokosekana Enoch Inonga Baka kwenye mechi ya watani alipata nafasi pia kucheza na Kennedy Wilson Juma, na mwisho wa siku alionyesha pia uimara wake katika ule ulinzi wa klabu ya Simba kiasi kwamba amepata majina mengi pia ukuta sijui nini na nini na nini. Ni story ambazo zimekuwa zikizungumzika sana kuhusiana na hilo. Sasa mimi na taarifa yake ambayo ni mwendelezo wa kukubalika kwa mashabiki, lakini pia hata benchi la ufundi la Simba limenyosha mkono saluti kubwa sana kwa Che Fondoh Malone, Malone Jr, beki ambaye alikuwa of course MVP wa mashindano ya ligi pale nchini Cameroon. Alikuwa MVP kipindi kwa Coton Sport kabla ya kujiunga na kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Na kama mashabiki wa Simba wakienda mazoezini wenyewe wanaweza kutoa tuzo ya usajili bora kwa unaenda kwa beki kitasa Che Fondoh Malone, kwani jamaa kazi anaipiga kweli kweli, yani si mchezo. Unaweza kumuita Che Fondoh Malone mtu kazi, kazi anaipiga kweli kweli. Unachokiona uwanjani basi hata washambuliaji wa Simba wanateseka sana, inafahamika hivyo. Yani kama anawatesa washambuliaji wa timu pinzani kwa namna ya kuzuia, basi fahamu kwamba hata mazoezini kina John Raphael Bocco wanakuwa na kazi, kina Jean Baleke wanakuwa na kazi sana kuweza kukabiliana pale ambapo wanapangwa dhidi ya beki ambaye amekuwa katika wakati mkubwa na wakati mzuri pia wa kucheza vizuri kama hivi. Kwa hiyo Malone bana ni moja kati ya wachezaji ambao ni hatari, na ripoti zake kutoka mazoezini zinaeleza ya kwamba kocha Roberto Oliveira amebuka na maneno mengi sana akimsifia, akimaanisha kwamba safi sana. Maneno mengi amekuwa akiyatumia pale ambapo Che Malone anacheza. Utamsikia Roberto Oliveira, Robertinho akisema excellent, kwa maana ya safi sana, vizuri sana, kwa kile ambacho amekuwa akionyesha katika uwanja wa mazoezi, si ndivyo? Sasa Malone apitiki mazoezini na hata washambuliaji wake wamekuwa wanapata shida kumpita kirahisi kutokana na utulivu ambao amekuwa nao hasa katika eneo la kuzuia. Namfananisha na mabeki ambao wako Tanzania, namfananisha sana na Enoch Inonga Baka, akili nyingi, lakini pia kuna beki wa Yanga hapa namzungumzia Dickson Kazi, Dickson Job, naye pia amekuwa na matumizi mazuri sana ya akili pale ambapo anapata nafasi ya kucheza. Sasa ubora huu wa mazoezini umemweka katika daraja zuri la kuendelea kuaminika kwenye kikosi cha timu hiyo, akiwa mtu muhimu pia kwenye safu ya ulinzi. Robertinho akizungumza kuhusiana na beki huyo amesema kwamba beki anayejua sio tu kukaba bali kuanzisha pia mashambulizi kuanzia nyuma. Kwa hiyo anamuhusudu kweli kweli. Anasema Che Malone ni beki mzuri sana. Nadhani kila mmoja anaona ubora wake, akili nyingi na nguvu kiasi. Unaona jinsi anavyojua kumsoma mshambuliaji, anatulia, lakini pia anaweza kuanzisha mashambulizi, alisema Robertinho. Anasema atakuwa na msaada mkubwa sana kwetu kwa mashindano yote ambayo sisi tunashiriki. Huyu ni kocha wa kikosi cha Simba, kocha mkuu hapa namzungumzia kocha Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho, akisifu pia ubora wa Che Malone. Huyu ni kweli kweli ni kisiki kweli kweli. Akili ipo hapo. Ukienda kama mshambuliaji legelege hivi inawezekana ukaomba po au vipi? Hii ni taarifa kuhusiana na usajili mpya wa kikosi cha Simba, Fondoh Malone Jr Ambaye tumekujuza moja kwa moja kupitia VOT Media, VOT Sports wakati huu. Kumbuka kulike, kucomment, kushare ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mara zote tuko tumechangamka, vibe kama lote, na sisi tunahakikisha kwamba unapata taarifa kwa uzuri popote pale ambapo unatufuatilia au vibana. Naitwa Nodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyumba yako kwa maana ya chumba na sebule inabidi papendeze bana, vyumba sebule vipendeze na vitu vyote vya ndani vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion, wako Mwanza mtaa wa Kalunta. Na kuhusiana na mawasiliano na vitu vingine kama hivyo, ujumbe wake na kuachia hapa au vipi? Wakati mwema, endelea kuenjoy kuifuatilia VOT Media.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.